Kilicho karibu tena katika stori yetu kali. Hii ni nafasi ya pili na mambo yanazidi kuwa ya moto. Kila tabasamu lina siri, kila maneno yana uzito wake, na safari hii utagundua kuwa mchezo wa mapenzi na akili umeanza rasmi. Je, nani atadhibiti hisia? Nani ataanguka kwenye mtego wa penzi la bandia? Usikose sekunde hata mmoja, mambo ndiyo yanaanza. Kama hujaangalia sehemu ya kwanza, angalia juu upande wa kulia, kuna kibox cha maneno kitatokea, utakibonyeza kisha utaenda kuangalia. Basi twende sasa katika nafasi ya pili. Sasa Aran akaamua kumkomoa Charia. Kama wewe ni mgonjwa, twende hospitalini. Akambeba juu juu. Charia kuona Aran yuko serious, akapona hapo hapo, akamwambia nishushe chini, lakini Aran hakumsikiliza. Ndipo Charia akapata idea, akasema hutaki kunishusha chini kwa sababu unataka upige kiss lips zangu. Aran haraka akamwachia hadi chini kwa maneno aliyoyaongea Charia. Si punde mama wa Aran na Anong wakafika pale. Anong kumcheki Charia usoni, akashangaa kuona sehemu moja ya uso ipo tofauti na nyingine, akamwambia Charia. Charia akashtuka na kukimbilia ndani. Huku nako mama wa Aran kumtazama mwanaye, akashangaa kuona shati la mwanaye lina makeup. Charia huku akachanganyikiwa, ni wapi makeup yangu imetoka? Aran akaingia chumba kwake na kubadili shati, huku akiendelea kujiuliza ni nani kanichafua. Charia baada ya kufikiria sana akakumbuka kuna wakati alipokuwa kabebwa na boss wake, Aran alimlalia kifuani, akajua lazima ni kwenye shati la Aran. Basi akanyata hadi chumbani kwa Aran, kisha akalichukua shati ili akalifue asije akagundulika. E bwana e, ili anatoka tu akagongana na Aran akiwa kifua wazi. Charia akashtuka, mapigo ya moyo spidi 180, akageuka na kufumba macho na kuanza kusema, mama we, leo napoteza bikra yangu. Aran akivaa shati akamuuliza, unafanya nini chumbani kwangu? Charia akasema, mimi nilikuwa nasafisha chumba. Aran akamshika na kumkumbatia. Basi Charia akajisemea, mtume, nimekwisha mimi. Aran akafurahi jinsi Charia anavyoogopa. Charia akageuka na kugonga uso kwa uso na sura handsome ya Aran, ndo kabisa akachanganyikiwa. Lakini Aran akagundua wakiendelea kuangaliana hivi kuna jambo litatokea. Basi akasema kuna mahali naelekea, kisha akaondoka. Baada ya Aran kuondoka, mapigo ya moyo ya Charia yakatulia. Japo alikuwa akiogopa, lakini moyoni alikuwa na furaha sana. Sasa leo akawa kisachi sachi bag lake, akagundua kuna notebook yake aipoteza ya ile kazi ya udesigner. Hakuwa na namna, akaanza kuitafutafuta mule ndani. Sasa ni usiku, akawa anatafuta huku ananyata kama mwizi. Mara akafumwa, akaiona miguu, kutazama akamwona ni Aran. Aran akamuuliza, umefanya nini usoni? Mbona uso wako unaonekana kama paka? Sasa kumbe makeup ilikuwa imeanza kutoka. Charia akasema, nilikuwa natafuta kitu kwa ajili ya kusafisha uso wangu. Pia akamuuliza Aran, kwani naonekana mrembo nikiwa kama paka? Aran akamwambia, uwe black, mweupe au kama paka, huonekani bomba. Basi baada ya Aran kuondoka, Charia akaamua kuacha kuendelea kutafuta notebook yake. Kumbe notebook ilichukuliwa na Simon kutoka familia ya kina Charia. Alifika kumsalimia Aran, akaiona notebook ya Charia, akaichukua na kuirudisha nyumbani. Sasa familia ya Charia haikujua kwa nini notebook ya Charia imeonekana nyumbani kwa kina Aran. Leo kwa kina Aran wakafika wageni na baadaye wanawake wakakaa chini kucheza karata. Sasa ilikuwa ni mchana na joto lilikuwa kali sana, na kwa bahati mbaya hawakuwa na pesa ya kutosha kununulia tishu kwa ajili ya kufutia jasho. Basi mama wa Aran ili asiaibike akamvuta Charia pembeni na kumwambia ajifanya anawasha air conditioner, yani mfumo wa kucontrol joto na baridi. Lakini Charia akasema bona hakuna air conditioner huku? Mama wa Aran akamwambia jifanye kama unawasha switch hivi afu sema air conditioner zimepata shida. Charia akamwambia mama yangu aliniambia niwe mkweli toka nilivyokuwa mdogo. Basi mama wa Aran akampiga kidogo pale Charia na kumtimua. Charia akaitumia hii chance akajibafilisha na kufika hadi kwa boss wake wa kazi ya udesigner. Boss akamweleza kuwa kuna mteja anahitaji kumuona. Basi Charia haraka akaelekea huko. Kufika akashangaa kumbe mteja ni Niran. Niran naye tayari akawa ashajenga bifu na Charia, hakutaka Charia aingize pesa kupitia yeye. Pia Niran akamwambia Charia, kwanza mpenzi wangu ambaye anatoka familia ya kitajiri Aran kaniambia nitahamia kwake si muda mrefu, hakuna haja ya kudesign chochote. Charia kusikia hivi akajisikia vibaya, kwani tayari yeye ameshachumbiwa kuolewa na Aran, lakini Aran anataka hata kuleta wanawake wengine. Basi alipotoka pale akaenda kujibadilisha, kujiweka makeup na kuwa kama mfanyakazi. Kisha akaamua leo nitampa zawadi moja kubwa Aran. Akafika nyumbani kwa kina Aran, getini anapotaka kuingia akakutana na Aran anatoka. Akamwangalia Charia. Charia akaficha kifungashio chake, akamsogelea na kumuuliza ulikuwa wapi saa hivi muda wa kazi na umebeba nini humo? Charia akabaki ameganda, kisha akapata wazo, akabadilisha mada na kusema nimesikia Niran si muda mrefu atahamia hapa nyumbani. Aran akauliza Umepata wapi habari hizo? Charia akakodoa macho, akijichanganya tu anaweza kugundulika. Akasema, nimeziona mtandaoni. Lakini Aran akahisi kuna kitu hakiko sawa. Basi akamwangalia Charia usoni na kuanza kumsogelea. Charia akaogopa, akafikiri anataka kumpiga busu, akawa anafumba macho. Aran akafanikiwa kukichukua kifungachio, kuangalia ndani akashangaa. Kulikuwa na nguo kali za gharama ambazo hata kwa pesa yake anayolipwa haiwezi tosha kununua. Akamuuliza Charia, umepata wapi pesa ya kununua hizi nguo? Charia hakujua ajibu vipi hili swali.
Kuangalia pembeni akamwona rafiki wa Jack anakusanya dustbin la taka. Akamwambia rafiki wa Jack ndiye alinipa kama zawadi. Sasa maskini Anong naye akasikia, halafu anampenda sana rafiki wa Jack. Kwa hasira akatupa chini zawadi alichokuwa ameibeba kwa ajili ya kumpa rafiki wa Jack. Charia akamwambia Aran, unajua Jack ni mzuri, hajamfanya mwenzake kama mfanyakazi, bali kama rafiki yake wa damu, sio kama dokta wa hapa nyumbani anayemtreat mfanyakazi wake kama mfugo. Aran akamind kusikia vile, basi wakaanza kubishana pale, lakini Charia akakumbuka kubishana na bosi wake kutasababisha matatizo kwake. Aran akawa anaondoka haraka. Charia akamfuata na kumwomba msamaha, kisha akamwambia hata ukitaka niwe bodyguard wako mimi niko tayari. Aran akasema hakuna haja na kuondoka. Charia akasema asante, uwe na bahati njema. Kisha akawakuta Anong akiwa na rafiki wa Jack wakibishana. Akafika na kumwambia Anong, jamani dia, sikumaanisha kusema vile, nilisema kwa sababu fulani. Basi tofauti iliyokuwepo kwa wapenzi wawili ikapotea. Lakini Aran akayasikia mazungumzo yao yote, akajua tu ni lazima kuna kitu Charia na kificha, ila akajisemea za mwizi 40. Akajua ipo siku atajua siri ya Charia. Leo Aran akafika na kukutana na Niran. Akamuuliza, kwa nini ulisema mtandaoni kuwa nitakuchukua na kukupeleka nyumbani kwangu? Niran akasema hapana, nilikuwa namtania rafiki yangu mmoja hivi. Kesho yake mapema, Niran akamfuata Aran nyumbani, akamshika mkono na kumwambia, nimejaribu kuangalia mitandaoni, hakuna taarifa kama hizo. Pia hata rafiki yangu hajazisambaza, huenda kuna kadesigner kalikuwepo ndio katakuwa kamesambaza. Ebwane, Charia akatokea baada ya kusikia watu wanamuongelea vibaya. Akafika na kumwambia Niran, kwani wewe huoni kama bosi wangu hajataka kujua sana kuhusu hizo taarifa? Sasa kwa nini unaendelea kumwambia? Aran akashindwa kuendelea kuwasikiliza wakibishana, akaamua kuingiza gari ndani. Charia akaendelea kumtishia Niran. Niran akamwangalia sana, kisha Charia akamwambia usiendelee kusubiri, boss atakuwa ashaenda kupumzika ndani. Kisha akaingia ndani akawa anachekacheka mbele ya Aran. Aran akamwambia Charia, usiongee maneno mengine ya ajabu, sihitaji watu wanielewe vibaya. Basi akaingia chumbani kwake, lakini si punde akafika Anong. Charia akaficha vitu vyake, kisha Anong akaanza kumsimulia jinsi penzi lake na rafiki wa Jack limepamba moto. Kisha Charia akamtakia baraka kwa lugha ya Kiingereza. Anong akashangaa kuona Charia anaijua lugha ya Kiingereza, akamwomba amfundishe nyimbo za Kiingereza. Basi kazi ikaanza mle ndani, lakini nje Aran akawasikia, akashangaa sana kwa nini Charia anajua hadi Kiingereza na yeye ni mfanyakazi tu. Akahisi kuna mengi yamejificha kwa Charia. Leo Aran akamwambia mama yake, Charia sio mtu wa kawaida, ni mfanyakazi gani anaweza ijua lugha ya Kiingereza na hajasoma? Inaonekana anajifanya mjinga tu. Mama yake kusikia hivi akahisi huenda Charia atakuwa mwizi na yupo kwao kwa ajili ya kuiba. Sasa baadaye ndugu yake Aran akamwona Charia akisachi makabati, basi akahisi huenda kweli Charia atakuwa mwizi. Sasa baadaye Charia akawasikia Aran na ndugu yake wakiongea. Aran alikuwa analalamika kuwa huyo mchumba anayetarajiwa kuoana naye anamkwepa waonane. Akampigia Simon na kumwelekeza. Basi Simon akafika na kuwaeleza wazazi na bibi wa Charia kuwa Aran analaumu kwa nini mtoto wao hataki waonane. Bibi wa Charia kusikia hivyo akaamua kumpigia mama ya Aran, lakini hakuwepo. Hivyo Charia akapokea, lakini akajichanganya, kuna maneno akaongea. Bibi yake akashtuka, mbona kama maneno haya huongea mjukuu wangu Charia? Charia akajua ni bibi yake. Mama Aran akafika na Charia akakimbia. Mama Aran akaambiwa, binti wetu haonekani kwa siku kadhaa nyumbani. Mama Aran akasema, hakuna shida, tutasubiri mpaka atakapoonekana. Sasa ipo hivi, sababu ya mama wa Aran kutaka sana Aran amuoe Charia ni kurudisha hali yake ya uchumi mzuri, kwani kabla baba wa Aran kupoteza maisha walikuwa na pesa sana, lakini baadaye akachitiwa na kufilisiwa. Sasa ndiyo maana mama wa Aran anataka sana mwanaye muoe Charia, kwani familia kina Charia ni Matajiri sana, hivyo watapata nafasi ya kurudi kuwa kama zamani. Lakini Aran hakuwa anatamani kumwoa mwanamke aliyechaguliwa na familia yake, kwani anakwepa waonane. Ebwane, hii ilikuwa ni nafasi ya pili, mambo yanazidi kuwa ya moto. Aran bado hajagundua kuwa Charia ndiye mwanamke anayetakiwa kumuoa na kwa sasa ndiye anafanya kazi kwao kama mbishi, lakini ni kama Aran anataka kuanzisha mahusiano na Niran, yule mrembo mgonjwa wake. Sasa hii itakuwaje kwa upande wa Charia? Pia kwa sasa Charia haonekani kwao na anaanza kutafutwa. Aloh, ni mengi anafuata, ucheshi na vituko viko mingi sana huko mbele. Basi ni kusihi tu subscribe sasa, pia washa kengele ya notification ili kuendelea kupata taarifa kila siku. Naomba nikuage na tukutane katika